Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Ni Jumapili yenye baraka, ni Jumapili yenye kibali. Kipindi hiki wakati tunaelekea kwenda kumaliza mwaka huu, kwenda kwenye sherehe, nataka nikueleze habari ya ufalme. Una nguvu ya kushinda kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye Yesu aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si kwa maji tu bali katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo neno langu kwako ni kwamba una uweza wa kushinda kila hali katika maisha yako. Yawezekana mwaka huu wote umekuwa ukipokea habari mbaya. Yuko mtu katika Biblia alipokea habari mbaya na alikata tamaa. Lakini asubuhi ya leo Dr. Olivia anayo habari njema kwako wewe ambaye umesikia habari mbaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 3:17 na ile 18 tunakutana na Adamu. Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake, michongoma na miiba utakula mboga za kondeni. Hizi zilikuwa ni habari mbaya kwa Adamu. Lakini sisi ambao tunampenda Mungu, tumechagua kumcha Mungu, tumechagua kumwishia Mungu, wewe ambaye bado uko gizani, haujamwamini Yesu, na hiyo nguvu ninayosema hapa itakayokuwezesha kushinda haiwezi kufanya kazi kama wewe hauamini. Adamu alitangaziwa habari mbaya kwamba ataanza kula kwa jasho, mambo mabaya. Umekutana na nini mwaka mzima? Tunapoenda kumaliza mwaka huu, umesikia habari mbaya, inatosha. Asubuhi ya leo Dr. Olivia anayo habari njema ya Yesu Kristo ya kwamba wewe mtu unayenitazama una kesi ya muda mrefu haitaki kutolewa suluhisho, inawezekana Mungu kuingilia kati hiyo kesi. Wewe ambaye umeuguza muda mrefu na kweli kwenye ukoo wenu kuna magonjwa ambayo mnasema haya ni magonjwa yetu, nataka nikwambie kila kitu kilichozaliwa na Mungu uushinda ulimwengu. Wewe si mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu. Mimi na wewe sisi ni mali ya Mungu. Yuko aliyeamuru uwepo wetu hapa. Unaweza kushinda hiyo hali kwa imani. Biblia inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Unaamini Bwana anaweza kukusaidia mtaji tena? Unaamini unaweza kusoma tena? Unaamini hata kama umestaafu Mungu anaweza kukupa nguvu ya kufanya shughuli ndogo ndogo tena? Unaamini wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu, kumjua Yesu Kristo, umebanwa na dhehebu lako, umebanwa na kawaida ya ulimwengu, umebanwa na mila na desturi, umebanwa na sayansi na teknolojia. Unaamini unaweza kuwa mtu mwingine? Unaamini Yesu anaweza kubadilisha hiyo hali ya umasikini na akakutetea? Je, unaamini? Adamu alipewa habari mbaya, Lakini asubuhi ya leo mimi ninayo habari njema ya kwamba kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na tamka ushindi katika maisha yako. Unahitaji imani, unahitaji kuwapenda watu na kuwavumilia. Unahitaji kukataa asili ya kule ambako uliaminishwa na uanze kumwamini Yesu. Biblia inasema kwenye Yohana 4:4, Adamu alipewa taarifa mbaya, na wewe mwaka huu wote umekutana na taarifa mbaya. Ninayo habari njema ya Yesu Kristo ya kwamba wewe ulizaliwa na Mungu. Uwepo wako hapa duniani ni kwa sababu Mungu ameamuru wewe uwepo. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Hakuna aibu kwako, hakuna kifo cha mapema kwako. Hata kama kuna roho za mauti, kuna roho za madeni, kuna roho za kukataliwa, kuna limiti ya kutokusoma, kuna limiti imewekwa, ukuta umewekwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Nimesema Mungu aliyeamuru wewe uwepo hapa ulimwenguni, uzaliwe na huyo mama na huyo baba, uzaliwe katika hilo kabila, katika huo ukoo, anaweza kukushindia hapo mahali ambapo pamekuwa ni kigugumizi katika maisha yako. Yohana 4:4 tunakuta pale habari tena ya kututia moyo. Anasema naye alikuwa anabudi kupita katika Samaria, akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari. Yusufu mwanaye palikuwa na kisima cha Yakobo. Yesu alikuwa amechoka, ilikuwa yapata saa 6, akaja mwanamke Msamaria anamwambia nipe maji ninywe. Huyu mwanamke Msamaria naye alikuwa kwenye habari mbaya, kama ambavyo wewe unayenitazama, mabinti zako wamezalia nyumbani, watoto wako wa kiume wanazaa, watoto wanawaleta, umezaa kabla ya ndoa, lakini unaona haiwezekani, maisha hayawezekani, kuwa single mother, kuwa single father, we ni mjane, unaona haiwezekani, mume amekufa ama mke amekufa, unahisi upweke. Natamka ushindi katika hiyo nafsi iliyoinama, unaweza. Huyu mwanamke Msamaria alikuwa katika hali ya kukataliwa, ya kuonekana katika jamii hafai. Naongea na mtu ambaye unanitazama asubuhi ya leo, unasema prophetess, unaongea nini? Mimi nimeshashindwa shule, nimeshindwa kujenga, nimeshindwa kuzaa nimeshindwa, watu niliowategemea wamenikataa, sina kibali. Natamka upendeleo wa Mungu juu ya maisha yako. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Umeokoka, unachotakiwa ni kuokoka, kumwamini Yesu, kumpa maisha yako. Hiyo nguvu ya kushinda itaanza kudhihirika ndani yako. Tunawezeshwa na huyu Mungu. Yeye ndiye aliyetufia msalabani, alafu alikufia na wewe ambaye unanitazama. Usiseme mimi nitashindaje, mimi sina Yesu, mimi niko kwenye dini, mimi nimetoka kwenye familia ambayo haijasoma, hivi nawezaje kushinda? Mungu anachokitaka kwako ni uamini. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke Msamaria aliamini maji ambayo Yesu atampa yatampa uhai na uzima. Aliweza kushinda udhaifu aliokuwa nao. Adamu alitangaziwa habari mbaya ya kula kwa jasho, ya kuteseka. Umesikia habari mbaya, umeona misiba, umeona kufilisika, mwaka unaisha, umemaliza mwaka na huzuni. Asubuhi ya leo niko hapa kukwambia bado Mungu anakupenda. Maombolezo 3:33 nasema Mungu hana mpango wa kumtesa mwanadamu. Na kuombea wewe ambaye umekuwa ukishindwa katika vitu vingi, iko neema ya Mungu. Neno la Mungu liko hai tena lina nguvu. Neno la Mungu ni uponyaji. Linapotumwa kwako ni Mungu amekupendelea. Asubuhi ya leo nataka nikuombee wewe ambaye nafsi yako ilinama, wewe ambaye unatamani Mungu akushindie kiuchumi, akushindie kiafya, akushindie kielimu, awashindie watu unaowapenda. Natamka neema asubuhi ya leo, amini tu. Unaweza mwana wa Mungu, unaweza kushinda kwa sababu ni kwa imani tunapokea Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu aliyesikia kipindi hiki asubuhi ya leo. Natamka uzima ndani ya moyo wako. Wewe uliyeko gerezani, pokea neema ya kutoka. Wewe ambaye uko hospitali au unauguza, pokea neema. Wewe ambaye unafanya kazi ambayo imekuchosha, Mungu akupe neema. Mwaka unaoanza akuwekee nguvu ya kuamini ya kwamba inawezekana bado. Shalom, shalom. Mungu akutetee.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.